Jerusalem. Waziri wa nishati wa Israel Eli Cohen ameulaumu ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Lebanon kwa kusema hauna maana na kwamba kimeshindwa kikosi hicho kuwalinda Waisraeli kutokana na mashambulizi ya Hezbollah. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, Cohen ametoa wito wa ujumbe huo kujiondoa huku mapigano yakizidi kuongezeka. Mashariki ya Kati wakati huo huo bado iko katika hali ya tahadhari kwa Israel kulipiza kisasi dhidi ya Iran kwa shambulizi la Oktoba mosi la makombora ya masafa marefu kujibu mashambulizi ya Israel dhidi ya Lebanon. Haya yanajiri huku Marekani ikisema itatuma wanajeshi wake nchini Israel pamoja na mfumo wa hali ya juu ya kupambana na makombora, wakati Israel ikizingatia kulipiza kisasi kinachotarajiwa dhidi ya Iran.